Kuangamiza walio wengi. Sasa kwa nini ama tunasema kwa nini hivi? Kwa sababu kwa mfano nitoe mfano, nina roho ya zinaa. Roho ya zinaa niliyo nayo itawagusa watu wengi. Mimi ni mwanamke ama mimi ni mwanamume. Kama mimi ni mwanamume na roho ya zinaa, nitawatumia wanawake wengi kupitia roho hiyo, na nitawapeleka, kama hakutatokea masuala ya kutubu na nini, nitawapeleka jehanamu. Kwa hiyo mimi kwa kile kiwekezo ambacho shetani aliwekeza ndani yangu, nilifanya kwa wingi kwa kutumia hiyo ili kuwafanya watu waweze kuingia na kujazana katika ufalme ule. Lakini kwa Mungu kile ambacho amenikuta nikiwa nacho kinatakiwa kipungue na kuondoka. Kwa hiyo kinapokuwa mimi ninapokuwa niko empty, ndipo naweza sasa, Mungu anaweza kufanya biashara na mimi na nikazalisha kwa ajili ya ufalme. Anafanyaje hiyo biashara? Sasa mtu ambaye alikuwa ananiona mimi nilikuwa na roho ya zinaa, nikiwatongoza watu, labda ni mwanamume sasa nimekuwa natongoza wasichana, wasichana wanakuja wengi kwangu kwa sababu labda nina pesa nawapa pesa, labda hata sio nimepata ukimwi, lakini watu hawaogopi tena hata ukimwi, watu wanaona kwa sababu nawapa pesa, wataendelea kunifuata. Lakini watakaponifuata, kile kilichokuwa kinafanya mimi na wao tuwe na mahusiano hakipo tena ndani yangu sasa. Kwa hiyo mimi nimepungua, mimi nimeondokewa na vitu fulani. Kwa hiyo kinapokuwa kimeondoka, nitakuwa na uwezo wa kumgeuza huyo huyo aliyenifuata na yeye akaingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukiangalia trading anayoifanya shetani na trading anayoifanya Mungu, kwa Mungu kunatakiwa vitu viondoke ndipo aweze kufanya viwekezo vyote, na kwa wingi wa kiasi gani ambao shetani amewekeza ndani yangu. Lakini hata kama ni mapepo 1000 ama 2000 kama yule wa Mgerasi, hayo yanatakiwa yaondoke. Yakiondoka ndio nitaweza kutrade na Mungu. Nitatrade na Mungu kwa sababu nitamsababisha Mungu aweze kutumia nafsi yangu mimi sasa. Tumia akili yangu, tumie mwili wangu, anitumie mimi as whole, mimi kama mtu aweze kunitumia pasipokuwa na kizuizi kiwacho chochote ndani yangu. Kwa sababu kizuizi ndani yangu kinatokana na kile ambacho kiko, ambacho ni sio investment yake, ni investment ya shetani. Kwa hiyo ndani yangu, ndio maana nasema ndani yangu kunatakiwa kuwepo na utupu, yani na nafasi, ndio yeye aje akakae. Kwa hiyo sasa investment ya Mungu iko tofauti na shetani. Shetani yeye ataachilia zile roho, yale mapepo watakuja kufanya kazi. Lakini Mungu haachilii malaika waje wakafanya kazi peke yao. Wale wanakuwa ni watendaji tu, lakini yeye ndo anakuja kukaa ndani. Sasa yeye akija kukaa ndani, hawezi kukaa ndani wakati kuna vitu ambavyo sio investment zake. Kwa hiyo ndio naona kabisa kwamba ili basi aweze kutrade na mimi, lazima nyumba yake ibakie tupu, ili sasa impe nafasi yeye. Kwa sababu ndio maana nikasema ni investor mzuri sana, tena na mahesabu makali, kwa sababu ni investor ambaye akiinvest ndani yako, yeye anakaa ndani yako kusimamia hiyo biashara, kufanya na wewe hiyo biashara. Ni tofauti na shetani. Shetani yeye ataagiza mapepo, yeye atakaa akisema nendeni, anaagiza nendeni, lakini Bwana yeye hasemi nendeni, anakaa mwenyewe. Yeye ndo anakuwa ring leader wa hicho kikosi ambacho anataka kikafanye kitu. Sasa hapo ndipo palipo na tofauti. Ndio maana kwamba tunasema mahesabu ya Mungu yanahitaji kupungua ili aweze kufanya biashara na mimi, na mahesabu ya shetani yanatakiwa yawe kwa wingi. Shetani anataka ajaze mapepo wengi ndani yako ili uwe kituko, atrade na wewe. Ukiwa mwizi, ukiwa mwongo, ukiwa mtu wa zinaa, wewe unapeleka watu wa aina tatu huko, na ukiwa na mengine mengine na mengine, unapeleka watu wa aina aina. Kwa hiyo shetani anaweza katrade na wewe vizuri sana. Kwa hawa unaweza ukawa mwongo, kwa wale ukawa mzinifu, kwa wale ukawa hivi, kwa wale ukawa hivi. Kwa hiyo unapeleka, anafanya biashara na wewe ya bidhaa za aina tofauti tofauti, kwa sababu wewe bidhaa hizo ziko ndani yako. Lakini Mungu hahitaji bidhaa wala hahitaji kusaidiwa. Yeye mwenyewe katika ukamilifu wake anasimamia kazi yake mwenyewe. Kwa hiyo investment ya Mungu imebeba utofauti fulani Ambao katika utofauti huo lazima tuelewe ya kwamba sisi kama watumishi wa Mungu, Mungu anafanyaje biashara yake ya Injili. Leo hii tunaona kwamba kufanya kazi ya huduma ya Injili kwa jinsi yoyote ile, nikisema kufanya kazi ya huduma ya Injili, huyu ni mchungaji, ni mwinjilisti, una whatever, chochote unachofanya kwa ajili ya Mungu. Kitu cha kwanza ndio kile tunasema kwamba kinanihitaji mimi kwanza kuhakikisha kuwa kama jinsi ambavyo ninavyotakiwa kuwa kulingana na ambavyo tumetoka kusema, ndiposa sasa Mungu aweze kukaa ndani afanye kazi yake mwenyewe. Yeye ni investor na yeye ndio mtendaji. Yaani ndio maana anasema ni mtendakazi pamoja na sisi. Ni mtendakazi pamoja na sisi kwa sababu haruhusu biashara yake ikafanywa bila yeye mwenyewe kuwepo. Na ndio maana unakuta ninapokuwa nimebeba vitu vya shetani bado viko ndani yangu, nitafanya, lakini matunda hayaonekani yanavyotakiwa. Yaani matunda ya kiufalme. Mimi sizungumzi watu kujaa kanisani. Watu kanisani wanaweza wakajaa wengi. Lakini je, watajaa mbinguni hao? Swali sasa ndio liko hapo, watajaa mbinguni hao waliojaa? Kwa mfano leo tunaona trendi kubwa. Ukiangalia sasa hivi unaweza ukianza kuhesabu unaona tu kanisa lina watu elfu ngapi, kanisa lina watu elfu ngapi, kanisa lina watu elfu ngapi. Swali, hao watu wote watajaa mbinguni? Kwa sababu ili waweze kuingia mbinguni na kujaa inategemea biashara hiyo ilifanyika na nani? Ilifanyika na nani? Na kama tulivyosema kwamba Mungu ni mfanyibiashara ambaye ana mahesabu yake makali. Hafanyi biashara akiwa nje ya eneo la biashara. Anafanya biashara mwenyewe akiwa hapo ndani ya biashara. Manake ana monitor kila kitu kinachoendelea, ili chochote adui akivamia, yeye yupo kwa ajili ya kukabiliana naye. Na ndio maana anakuwa ni mtendakazi pamoja na sisi. Sasa watumishi wa Mungu tunapaswa kuelewa na kufahamu utendaji wa Mungu unavyotenda kazi. Kwa hiyo mimi ninapokuwa ni mtumishi wa Mungu, kitu ambacho ninachotakiwa kukifahamu katika maisha yangu ni ku-offload, kutoa vitu ambavyo kila itwapo leo shetani hutafuta milango ya kuwekeza. Sizungumzi ya kwamba mtu aseme kwamba mimi niliokoka miaka 5 iliyopita. Hata leo sasa hivi anaweza akawekeza ndani yako. Unaweza ku offload jana na usiku kabla ya kuja kucha akaongeza, akaweka kitu kingine. Kwa hiyo mimi kama mtumishi ninachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba naweka umakini wangu katika eneo hilo. Kwa sababu tukisema kwamba Mungu ni mwekezaji, tunasema Mungu huwekeza kwa hekima. Kwa hiyo anapowekeza kwa hekima, anajua namna gani atakavyosimamia. Tofauti na mwanadamu. Mwanadamu anaweza akawekeza biashara yake, alafu ndo anafika mahali anaona biashara imekuwa kubwa, ngoja nitafute mfanyakazi nimweke hapo. Shapata mfanyakazi. Ndio maana unakuta watu wengi wanakuwa na biashara, zikishafika hatua fulani zinakufa ama zinaharibika ama hazikui tena, zinabakia hapo. Kwa sababu akianza alikuwa na bidii, alisimamia mwenyewe, alifanya kila kitu mwenyewe, alijali biashara. Kama ni ya kuamka saa 12 aliamka mwenyewe, kama ni hiki alifanya mwenyewe, kufunga saa 3 usiku alifunga mwenyewe, anahesabu pesa mwenyewe, yani anasimamia kwa ujumla. Hata kama atakuwa na mtu msaidizi, lakini yeye mwenyewe atakuwa yuko pale. Lakini biashara ikishakuwa ikafika hatua fulani, unakuta mtu anaona sasa hivi nina msichana dukani, kwa hiyo naweza nikafika hata saa 5. Bila kujua sasa tayari umeshafungua mlango. Sasa hiyo ndio namna ambayo mtu anavyoweza kufungua milango na adui akawekeza. Sasa Mungu ni investor ambaye anawekeza kwa hekima. Hawekezi alafu akaachilia nafasi. Anawekeza alafu anafuatilia. Anawekeza alafu yeye ndio mtendaji mwenyewe. Kwa hiyo akiwekeza alafu amewekeza kwa ana, alafu mwizi anakuja anataka kuiba, akifika dukani anamkuta mwenye duka ndio yuko hapo. Kwa mfano, mwizi anakuja, wachana waizi wa kuvunja maduka. Waizi wako wanaokuja kwa namna ya kuja na kuuziwa kitu ama kupewa kitu na pesa isifike kwa mwenye mali. Lakini kila akifika, labda ni rafiki yake, na kila akifika anakuta mwenye duka yuko hapo.
Kwa hiyo chochote ambacho cha ajabu ajabu kinachoweza kufanyika, hata mtu huyu akatoa kitu pasipo mwenye duka kujua, mlango unakuwa umefungwa. Hiyo ndio investment Mungu anafanyaga, anawekeza na anasimamiaje. Sasa sisi tukiweka kibinadamu tunaona kwamba kama nilivyosema, mtu anasema naweza kwenda saa 5 siku hizi na msichana. Kuanzia asubuhi mpaka saa 5, tuseme kuanzia saa 3 mpaka saa 5 ama saa 2 mpaka saa 5 ni masaa mawili ama matatu, yanatosha kabisa kumfanya mtu akuibie na wewe usijue. Kwa nini? Atakapokuwa anakubaliana na watu wake kule, anawaambia muda mzuri wa kuja njoo kuanzia saa 2 mpaka labda saa 4:30, maana ikifika saa 5 bosi wangu atakuwepo. Sasa wewe utafika pale saa 5 utakuta watu biashara, watu hawaji kununua, kumbe walishakujaga asubuhi, wakafanya biashara yao, wakaenda zao, wakachukua vitu, wakalipa hela, hela labda hautaiona ama utaiona nusu, labda atakuja watu watatu wanne, wewe utambua alikuja mtu mmoja. Sasa huo tunaona ni nini? Kuna mchanganyo sasa hapo. Lakini kama mwenye duka yuko hapo dukani, hata wale wanaokuja kununua mali wanakujaga na adabu. Wasipokuwepo mwenye mali, mimi hata binafsi nimeenda maeneo mengi tu, hata mimi nimetoka mjini asubuhi hii, nafika mahali kwenye nini M-Pesa, mtu yuko busy na simu, yuko hivi, anisikilizi mimi, ni msichana huyu amewekwa hapo dukani. Unasimama unasubiri, yeye anaongea na simu. Lakini mwenye mali yake hawezi kufanya hivyo. Kitu atakachofanya atamwambia nitakupigia baadaye, kuna mteja amekuja. Kwa sababu anajua kwa nini aliweka hiyo biashara pale. Sasa Mungu ni investor anayejua kwa nini ana invest. Kwa nini aliinvest? Kwa nini alimtuma Yesu? Kwa nini alikuja kufanya kazi ya kutafuta waliopotea? Anajua, kwa sababu yeye ndiye aliyetuleta duniani na anajua kwa nini anatutaka tena baada ya kupotea na kwa nini hakutuachilia tukapotea moja kwa moja, aliturejelea. Kwa hiyo yeye ndio anayejua kabisa kwamba mimi hawa watu ninawataka kwa sababu hii na hii na hii na hii na hii. Sasa tukichukua kwenye mfano wa kibinadamu tunakuta hivi kwamba mwenye mali anapokuwa katika utendaji na wewe utafanya vizuri. Hata mfanyakazi huyo anayesema uko naye akiwepo hapo na wewe mwenye mali uko hapo, hata kama sio wewe unayeuza, ukakaa tu kwenye meza yako pale, utamwona mfanyakazi atakavyochangamkia nini biashara. Kwa hiyo wakati mimi nime offload vile ambavyo vimekaa ndani yangu vimeondoka, ili ndio sasa niweze kufanya hiyo biashara, mimi sio mtaji kuingiza kwa ajili ya ufalme, wepesi wangu wa kiutendaji utakuwa ni mkubwa sana kuliko wakati bado kuna vitu vya shetani vilivyoko ndani yangu. Sasa tumegundua ama tumekuja kuona kwamba kazi ya Mungu imekuwa haifanyiki kwa sababu zinachofanyika ni kazi za watu. Kazi za watu kwa maana kwamba kile kinachofanyika hakilengi lile kusudi lake Mungu. Na tukasema kwamba investor anajua kwa nini ameweka watu hapa. Leo tumeona ni namna gani ambavyo zile nitasema michirizi, nini streams, mifereji imepenya katika namna nyingi ambazo mifereji hiyo ukiangalia kila mtu anajenga kitu chake. Anajenga kitu chake. Na kwa sababu najenga kitu changu, ina maana yeye ambaye alipaswa kufanya kazi na mimi hayuko ndani. Na ndiyo maana hata nikijenga kitu hicho na watu wakawa wengi kwa kiasi gani, nimesema hapo nikasema kila mahali unaweza kukuta kwamba watu ni wengi, ukija hapa ni wengi, ukienda pale ni wengi, ukienda kule ni wengi na kadhalika na kadhalika. Lakini tuna swali moja tu, tuko kwenye biashara ya ufalme wa Mungu. Na hiyo ndio inatakiwa ikae ndani ya ufahamu wa mtumishi awai yoyote na ndani ya moyo wangu. Kuna mtu anaweza akasema inakaa ndani ya moyo wangu, lakini nasema ni ngumu, kwa sababu inakuwa ni ngumu hiyo kitu kukaa ndani ya mtu. Lazima uwe ume offload. Lazima uwe kila kitu yani wewe umekubali mwenyewe ku offload. Kuna watu wanakubali vitu fulani viondoke na vitu fulani wanakuwa hawako tayari kuviondoa. Kwa hiyo unakuta kuna mtu fulani ana kitu ambacho anacho na anaona hiki kitanifaa katika kazi. Kwa hiyo anabaki nacho. Na hicho sasa ndio kinaenda kusimama kama kizuizi, kwa sababu kwa Mungu Lazima kila kitu kiondoke. Hahitaji msaada wa kitu kiwacho chochote ambacho sio cha kwake. Maana yeye hata leta, anapokuja yeye kukaa ndani yako ili afanye kazi na wewe, anakuja na vitu vyake. Hawekezi tu alafu akakaa nje. Kwa hiyo hawezi kuja yeye na vitu vyake alafu akakuta kuna vingine ama kuna chengine wewe umekiweka kama kisaidizi chako ili uweze ukamfanyia yeye kazi. Hapo ndipo panapotuletea shida katika utumishi wetu. Na watu wengi kwa sababu ya hofu, watu wengi wanakosa ujasiri ku-offload. Nikisema ku-offload, kuachilia kwamba kila kitu ambacho hakitokani na Mungu kiondoke ndani yangu. Watumishi wengi hawako tayari kuachilia hiyo. Kuna vitu watu wanakumbatia. Na hiyo ndio inapelekea watu, ikifika baada ya muda kadhaa, unashangaa mtu yule anaanza kuteleza. Huwezi kusimama kwa sababu yeye akikaa ndani yako, akaja na vitu vyake ndani yako, haiwezekani ukajikuta kwenye udhaifu wa kule nyuma wa wakati ulipokuwa na vitu vya shetani. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Haiwezekani. Lakini endapo ni mtumishi na unaendelea kutumika katika Bwana na ghafla unakuta vile vya shetani tena viko, ina maana kuna vitu ambavyo hukukubali kuviondoa ama kuna kitu ambacho hukukubali kukiondoa. Akamuita ndugu yake. Akamuita ndugu yake. Na inapofika hapo sasa, utaifanya kazi ya huyo Mungu, lakini haitazalisha, kwa sababu kama tulivyosema, kanuni ya Mungu ni kupunguza, kuondoa, ndipo uzalishe. Kanuni ya shetani ni kuongeza. Kwa hiyo yule aliyebaki ndani yeye anaongeza. Atakuja pepo wa pili, atakuja watatu, atakuja wanne. Wanapoongezeka ndipo sasa, pamoja katika muonekano wa kibinadamu nitaonekana nafanya kazi ya Mungu, lakini sitaweza kuzalisha kwa ajili ya ufalme. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Naweza nikazalisha kwa ajili ya dini yetu, kama tuna dini yetu, nitazalisha kwa ajili ya dini yetu. Watakuja kwenye kanisa na watajaa, lakini sitazalisha kwa ajili ya ufalme. Kuzalisha kwa ajili ya ufalme kuna mahesabu ya kiufalme. Kuzalisha kwa ajili ya ufalme kuna mahesabu ya kiufalme. Na hiyo ni kanuni ambayo mtumishi awaye yoyote anatakiwa aitambue. Na leo tuko hapa, ndio mimi jana usiku nasikia ananiambia kwamba mimi ndio investor. Mimi ndio investor. Nikasema wewe investor. Mimi nikajua ni mimi naambiwa mambo yangu. Leo asubuhi namuuliza Mungu, anasema mimi ndio investor. Nikasema twende ukaseme wewe sasa. Mimi ndio investor, na kama mimi ndio investor, ninavyotaka uwe ndivyo utakuwa. Ninavyotaka uende ndivyo utaenda. Ninavyotaka ufanye ndivyo utakavyofanya. Hawezi kuwa investor. Hakuna siku niliona pesa anamwambia tajiri ikisema kwamba mimi sitaki unitumie hivi. Sitaki uniwekeze kwenye hii, nataka uniwekeze kwenye hii. Uliona? Hakuna. Sasa ndo anasema kwamba mimi ni investor, na kwa sababu mimi ni investor, ni mimi ndio nataka wewe ufanye kile mimi nataka. Na ili ufanye lazima uwe vile mimi nataka. Kwa hiyo sasa kama ni kuoffload, lazima nikubali. Yaani hiyo ni lazima nikubali. Nataka sitaki. Kuna gharama lakini lazima tutailipa. Tutakuja kujifunza. Nimesema naweka msingi kwa sababu muda ulienda, na hata hivyo sasa naanza kula muda, lakini lazima nikubali. Na hiyo imenifunza, ni kwa muda mfupi sana, lakini naona kama amenifundisha vitu vingi ambavyo sasa sijui tena sana namna ya kuvitoa, ila mimi nataka nikavifanyie kazi, kwamba niweze kuona ile investment ambayo ameweka ndani yangu iweze kufanya kazi kwa wingi wa kiasi gani. Kuzalisha, tunaweza kuzalisha kwa ajili ya ufalme, lakini lazima tujue kanuni ya kuzalisha kwa ajili ya ufalme. Na tumeijua leo, tumeanza kujua kwamba kanuni ya Mungu ni kupungua, kanuni ya Mungu ni kuondoa, kanuni ya Mungu ni kuacha, kanuni ya Mungu ni wewe kubaki mtupu ili yeye aingie na vitu vyake. Akiingia ataingiza vile ambavyo, ataingia na vile ambavyo kwa kusudi la yeye kutaka wewe ufanye nini, ndio ataingia navyo ndani yako. Ambapo sasa hiyo itakuwa na wepesi, kwa sababu tayari anakuwa amekuwekea vitendea kazi ndani yako, na wepesi wa kiutendaji utakuwepo katika lile analotaka ufanye. Na hiyo ndio utagundua kwamba kwa nini watumishi tuna struggle kwenye utumishi sasa. Sababu naweza nikawa natumia mfumo huo wa hayo mambo ambayo yamejaa ndani yangu, lakini nataka kuzalisha kwa ajili ya ufalme, na hiyo inakuwa ni ngumu na haiwezekani.
Sasa kuna vitu ambavyo sisi kama watumishi wa Mungu lazima tukubali, na kama ametaka kututambulisha kwamba yeye ndio huyo mwekezaji wetu, na tuje tumsikilize basi yeye mwekezaji mwenyewe atuambie, ili tuweze kufanya kazi kama alivyotukusudia. Naweza nikawa nina ufahamu mkubwa wa kibinadamu, naweza nikawa nina ufahamu mkubwa kulingana labda nimesoma shule ya kawaida, naweza nikawa nina ufahamu mkubwa kulingana na kujua mambo mengi kutokana na maisha, lakini ikifika kwenye kuinvest kwa ajili ya ufalme wa Mungu, hiyo inatembea kwa kanuni za kifalme. Na kanuni za kifalme ndio hiyo moja, tumeshajua kabisa kwamba ni kupungua, kuondoa, kuacha, hivyo ni offload. Kwa hiyo kila siku inapoitwa leo nihakikishe kwamba hakuna kitu ndani yangu. Sasa bila hivyo nitashindwa kuoffload. Mungu atubariki. Sasa 7 kamili ndio tunapumzika mchungaji. Sasa mimi nimekula dakika 10 lakini nimeweka msingi, kwa hiyo Mungu ametusaidia. Wacha nimshukuru Mungu, alafu tutarudi tutaendelea. Amen. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unayeishi kwa utukufu wako, tunajiweka wakfu mikononi mwako tukikushukuru kwa neema yako ambayo umekupa wewe kutuachilia siku ya leo kukaa na kukusikiliza. Tunajiweka wakfu mikononi mwako tukiomba hata tunapomaliza Bwana ukaweze kututendea ili tuweze kusimama katika nafasi zetu kama jinsi ulivyotuita, na Bwana tukasimame pia kwa ajili ya faida ya ufalme, tukazalisha kwa ajili ya ufalme na kuleta ongezeko katika ufalme wako ili jina lako likatukuzwe. Kwa utukufu wako tunajiweka wakfu mikononi mwako katika muda huu wa kupumzika, tukiomba neema yako ikatoshe kwetu hata tutakapokutana mchana. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.